Mama mtu hapa hivi ndio getoni kwangu ambapo nachili mimi. Wewe vipi sasa, mbona unafika getoni kwangu alafu tena unaingia na ndala? Si ni dharau hizi?
Kwani nikiingia ndani na viatu kuna shida gani?
Wewe hebu acha dharau, sawa? Yaani mimi ninakulipia nauli ya kukuleta hapa na ya kukurudisha, alafu unafika hapo unaingia na yebo, yani kirahisi rahisi kama kwako, yani si ndio? Hem, vua bwana, tuingie geto.
Nikiondoka usitasafisha.
Hebu acha dharau bwana. Unavua uvui? Kama uvui basi urudi ulikotoka.
Ah, yaani wewe mwanaume una gubu. Ah, nitavua.
Eh, hapo sasa ndio unyama. Sasa naingia na ndala kwa muuni.
Ndani hakuna tiles. Yaani humu ndani kulivyo, alafu ulikuwa unaniambia uko nje tio usiingie na viatu. Au humu ndani feni yako wenyewe ndo dirisha, maana naona liko wazi.
Wasikia, acha dharau. Anapoishi mwanaume inatakiwa upaheshimu, sawa? Hem, fanya hivi. Panda hapo kwenye godoro tumalizane.
Humu ndani, yani hapo kwenye godoro lako siwezi kulala. Kwa godoro gani? Alafu humu ndani ninachokisema mimi hivi, tutakuja kufanya ndo tufanye tena nikiwa nimesimama.
Sasa sikiliza, sawa? Kama mimi huniheshimu, alafu unataka kula pesa zangu, toka nje.
Sitoki.
Haya basi lala hapo kwenye godoro.
Na hapo kwenye godoro silali.
Sasa wewe kama hutaki kulala, basi wewe unatakaje?
Na nikuulize nawe pia unatakaje?
Kwani wewe unatakaje?
Nataka mimi na wewe tufanye tukiwa tumesimama.
Yaani tufanye mimi na wewe tumesimama?
Ndio.
Na sasa kama hutaki kulala, ngoja niwapigie marafiki zangu tukuonyeshe. Ushapigwa kolabo wewe.
Please, please, please usiwapigie. Nitalala kule.
Haya basi lala. Sasa ulikuwa una feli wapi?